Yatakuwa yanamfuata kaburini. Sasa unaonaje? Alifundisha na wale aliowafundisha wakafundisha wakafundisha, yani alitoa wanachuoni. Huyu ni mpaka dunia paka watakapokuja kile kizazi alichokifundisha na wale wajukuu, na paka wakafika mahala labda wale wote waje wapoteze ile elimu. Kwa ni mfereji wa kuendelea. Sasa unaonaje anayefundisha kisha akasimama kwenye sunna, akafundisha sunna, akafundisha tauhid, mara yuka fi dhalik, kafundisha Uislamu, Qur'ani kaisomesha na sunna kaisomesha na aqida kaisomesha, na akasimama kukataza shirki. Unadhani mtu huyu ana daraja gani mbele ya Allah? La shakka ni daraja ya juu sana. Huyu malipo yataendelea kumfuata kaburini. Au ajra nahara, au mtu akatengenezea, mtu ulikuwa unapita kwa shida shida, watu hawapati maji huko chini, akatengenezea ule mto vizuri, wale kwa wale wakulima, maji yakitoka kule yanaenda yanasambaa, kila mtu anachukua anachukua, yeye ikawa ni sababu ya watu kuwa kule kulima na kuvuna. Mtu huyu malipo yake yataendelea mpaka ule mto utapokuja kufunga. Au hafara bi'ra, au amechimba kisima, amechimba kisima fi sabilillah, akachimba kisima akasema watu watatumia bure, au anacho ni cha kwake nyumbani kisima, lakini watu hawatoi pesa, anataka kuchukua anachukua tu. Huyu kile kisima mpaka siku kibomoke, ujira utamfata wapi? Utamfata kabrini. Au gharasa nakhla, au amelima mtende, watu wakafaidika na mtende. Na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alisemea mtende biitibari almakani, kutokana na sehemu alikokuwa. Lakini tunda lolote, mmea wowote, iwe ni mpunga ule umelima, baada ya kulima ndege wakawa wanakwenda wanadonoa, wanashiba, malipo ni makubwa sana. Usilaani fika mahala sema hawa ndege. Jitahidi kuwafukuza uwezavyo, jitahidi kukinga shamba lako, lakini kilichoondoka pia utalipwa, walichofaidika nacho wale utalipwa, lakini usiliachie hivi hivi, ila malipo yapo. Wale wanaokushinda wakachukua, malipo yako utayakuta. Au una miti hii ya miembe, una mapera, una nini, una zambarau, una kila kitu, watu wakipita wanafaidika, anachukua mtu anakula, anaondoka. Yale yote yanakufuata uliko, ndugu yangu. Au bana masjida mahallu shahidi, au kajenga msikiti, thawabu zako hazipotei ndugu zangu. Misikiti ndipo mahala anakotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye mwenyewe anasema wa anna almasajida lillah, hakika misikiti ni ya Allah, fala tad'u ma'a Allahi ahada, asiombwe tofauti na Allah, akaleta kiumbe akawekwa pembeni, asiombwe. Ni mahala ambako Allah anatakasiwa kwa ibada, anaabudiwa vilivyo. Ni mahala ambako Allah utajo wake Allahu akbar, Allahu akbar, inasikika, inatoka mbali, inaenda mbali, kwamba Allah ndiyo mkubwa, Allah ndiyo mkubwa. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. Tauhid, adhana tauhidi inaenda mbali. Sasa fikiria mahala ambako hakukuwa na msikiti, hatajwi Allah, utajo Allah hausikiki, wewe ukashiriki kwa namna moja au nyingine kusimamisha msikiti hapo, au ukatoa uwanja wako, bana, mimi sina chochote, niliwahi maeneo haya, jamani, uwanja huu hapa, umejenga msikiti, malipo ni makubwa sana mbele ya Allah. Mahala ambako msikiti tutakuja kuona baadaye kazi zake na mambo yake, tutaona baadaye kama muda utatosha, na kama hutatosha insha Allah tutarudi biidhnillah. Au waratha mushafa, au mtu akachukua msahafu akamwambia mtu nenda ukasomee mpaka siku ule msahafu utakapochanika. Kila kilipo huyu na wewe unalipo. Kawaida moja ni kwa 10, moja ni kwa ngapi? Kwa 10.
Lakini Ramadhani zinaongezeka na ujira unaongezeka. Kwa hiyo akiongezewa yule na wewe unapewa, akilipwa 70 na wewe unalipwa 70, akilipwa milioni na wewe unalipwa milioni. Allah ni mkwasi na mtajiri. Au taraka waladan, au akaacha mtoto, yastaghfir lahu ba'da mauti, anamwombea istighfari baada ya kufa. Na huyu mtoto unamwacha awe mema, lazima kuwa na msikiti. Naambieni, hakuna msikiti, hakuna ibada, hakuna swala za jamaa, hakuna madrasa. Ni msikiti ndo madrasa hapa. Sisi tulikuwa tumekaa kule nje, watoto wanaendelea. Ni hii misikiti kazi yao. Walmasajidu, na misikiti yajibu an tunadhafa. Ndugu zangu nisikilizeni vizuri, misikiti inatakiwa iwe